Nilikuwa na shida ya ziwa, nikawa nimeenda hospitali, wakaniambia dalili zinaonyesha ni saratani, wakawa wanataka wanichukue sampuli, mimi nikawa nimekataa. Nikamwambia yule dokta, Mungu wangu Nikamwambia yule dokta, mimi siko tayari, lakini najua haya ni majibu yako, ila Mungu wangu analo jibu.
Ongeza sauti kidogo.
Hali yangu iliendelea kuwa mbaya sana, likawa limeoza nusu nzima, natoa usaha, harufu kali. Nilikuja hapa Jumamosi fulani na mdogo wangu, hali ilikuwa mbaya sana sana sana. Nilipofika hata kusimama nilikuwa siwezi. Mtumishi akawa ameniombea, akaniambia ukifika nyumbani utamuona Mungu. Wapendwa, nilifika nyumbani. Nilipofika nyumbani, ile sehemu ambayo ilikuwa imeoza yote, maana nilikuwa limeoza nusu, ile sehemu yote iliyokuwa imeoza ikakatika, ikaanguka chini, usaha ukakata pale, na ile harufu ikakata pale pale. Nikampigia dokta, dokta akaja na nesi wakawa wananifanyia dressing. Siku ya kwanza alipofika yeye mwenyewe aliogopa, akaniambia ni nini imetokea? Nikamwambia ni Mungu amefanya. Akaniambia mimi sijawahi kuona. Ni dokta mtu mzima sana, alikuwa ameajiriwa serikalini akastaafu, ana miaka 60 na zaidi, ana experience na hivyo vitu. Akaniambia mimi sijawahi kuona. Yule nesi na yeye anasema nimefanya hii huduma kama miaka 16, nakutana na kesi nyingi, lakini hii ya kwako huyu Mungu hapana. Akanifanyia dressing siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akaniambia a, huyu Mungu sijawahi, maana baada ya kukatika ilibaki shimo kubwa sana. Sasa ile nyama inapanda kwa kasi. Sasa hivi ni kama ni wiki ya 4 hii sasa akinifanyia dressing, lakini kidonda kinaendelea kukauka, inavutwa nyama ya kulia na kushoto, juu na chini, zinakusanywa zote sehemu moja. Ni nini kinatokea? Mimi hata siwezi kuelezea. Mungu anafanya, wapendwa, Mungu anafanya.
Yaani hivi
Siwezi kusema sana, lakini namshukuru Mungu kwa hii madhabahu. Nilifika hiyo siku ya kwanza, mimi nilikuwa sijui kama Paskali yuko Kisongo. Mdogo wangu akaniambia nimesikia Paskali yuko Kisongo, nyanyuka twende. Ni kweli una hali mbaya, lakini nyanyuka twende, najua tukifika pale ukirudi nyumbani unarudi ni mtu mwingine tofauti. Nyama imekusanywa, yani inatoka huku na huku inakusanywa sehemu moja, shimo nyama inajaa mtumishi, yani kwenye lile shimo inatoka nyama kutoka chini inajaa, ngozi inavutwa ya upande huu na upande huu, inakusanywa yote sehemu moja.
Ile shimo jamani, ile shimo kubwa, muongezee sauti.
Wapendwa, nimemuona Mungu.
Nimeona hiyo picha, hiyo nyama inakuja pamoja, silikuwa shimo kubwa eh? Inakuja pamoja. Picha nimeona, ungekuwa na video hapo ungeiona hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati unaweza kusema hivi, nitatoka hapa. Utatoka ukiamini. Ehe.
Sasa naendelea vizuri, namshukuru Mungu kweli
Jamani, hata afya yake mliyemwona mwanzoni, mnamwonaje? Kumbe ni mrembo. Sifa na utukufu ni kwa nani?
kwa Bwana Yesu,
Kumbe shetani anaweza akakuchakaza, lakini sisi ndani ya hizi siku mbili ni zamu yake kuachia maisha ya watu kwa jina la Yesu. Amen. Sifa na utukufu ni kwa nani?
kwa Bwana Yesu.
Amen. Mungu akubariki sana. Kuna kingine? Hamna. Mwingine mwenye ushuhuda aje mara moja kabla hatujafunga hii dirisha. Mwenye ushuhuda aliyetendewa akavuka. Mama njoo. Aliyetendewa akavuka katika jina la Yesu. Mwingine usije ukavuka. Biblia inasema ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii. Vile unashuhudia unabii, kuna mtu anavuka kupitia ushuhuda. Ushuhuda ni unabii wa ukweli. Na unarudia tena, ushuhuda ni unabii wa kweli. Tunaelewana? Ushuhuda ni nini? Unabii wa kweli usio na ujanja ujanja. Kwa lugha nyingine, hata kama ulikuwa uamini, mtu akishuhudia imani yako inakuwa, unainuka. Ndiyo mama.
Bwana Yesu asifiwe. Mi nilikuwa nina shida ya ziwa tangu 2007 nilivyojifungua mtoto wangu wa pili.
Ehe.
Sasa ili ziwa watoto wangu hawataki Kwa hiyo na linatoa maziwa mengi sana. Sasa likawa linaniuma mno. Nimepelekwa hospitalini, hospitali mbalimbali mpaka KCMC. Kila nikipimwa naambiwa ugonjwa hauonekani, hamna uvimbe, hamna chochote, lakini maumivu ninayapata ni makali sana. Lakini namshukuru Mungu nilipofika hapa nikaombewa, nimepona kabisa.
Sasa umepona kabisa Sifa na utukufu ni kwa nani?
kabisa. Kingine, mimi ni mfugaji wa kuku. Mara ya kwanza mume wangu alinipa mtaji wa kuku 600. Sasa.